FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam. Huu hali gani mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na shukuru kwa salama na kuendelea kutufuata vilivyo. Tuanzie habari zetu na huko Uvira ambako watu zaidi ya 4 ndio wamefariki papo hapo, huku wengine ambao idadi yao bado kujulikana kujeruhiwa, au ndio matokeo kwa muda ya maandamano ya amani yaliyoandaliwa na mashirika ya kiraia mjini Uvira. Kwa jambo hilo, kinara wa vuguvugu la kijeshi la MDP Kamanda Kasimbila Makana Kijon ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuleta amani mjini Uvira kabla madhara hayajawa mengi. Hali ya usalama imeripotiwa kuzorota kwa kiasi kikubwa mchana wa siku ya kwanza wiki tunayo. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo mashirika ya kiraia yameitisha maandamano ya amani ili kuendelea kukataa uwepo wa Jemedari Gasita Olivier. Andre Bia Dunia Mashaka ni moja kati ya malida maarufu jimboni Kivu ya Kusini na ambaye amekuwa kwenye maandamano hayo, anatoa picha halisi ya lilivyokuwa.
Effectivement ni shida sana, ni shida wakati tungana na serikali ambazo hazitasikia watu. Tunasema tumeenda kwenye demokrasia. Demokrasia ni uongozi wa raia kupitia wajumbe wao, lakini ya kwetu inashindikana. Mambo ambayo tulikuwa tunareproche bwana Kabila inarudia tena leo. Kwa kweli, unajua tangu siku ya kwanza mpaka leo watu walikuwa walisema hawamtaki bwana Gasita kwa sababu ameangusha Bukavu. Mke wake anatumika kwenye service ya immigration hapo Kamanyola upande wa M23. Watu wakasema huyu mtu hawamtaki, na ilibidi watu wa tangu siku ya kwanza mpaka sasa ni ville morte, mgomo baridi kwenye vile ya Uvira hata na jiji la Baraka. Najua ni hivyo. Acha nishukuru watu wa Baraka kwa hiyo kazi ambayo wameifanya, na ataenda tu huyo ambaye ni bwana Gasita. Na lile watu walikuwa kwenye barabara wakifanya maandamano. Tumeandamana kutoka Rompwe Kavimvira tukaja mpaka kwenye meya wa jiji, lakini tulipofika hapo kwenye wanaita Monima, watu wanaijua ni Sokate Songo Kati Kimanga. Meya akatusimamisha na wanajeshi wengi sana, kwa sababu Uvira yote ilikuwa kwenye barabara, Uvira yote kama sisi nakwambia. Tangu tunaorganize maandamano, ndio ilikuwa ya kwanza na ile ya kukataa Minembwe ilikuwa ya kwanza. Meya wa jiji akatusimamisha akasema tumpatilie barua kwenye Monima, tukamwambia yawezekanaka, yafanyikaka, lazima tufike kwenye siege ya mairie wala siege ya secteur tuwapatie memo yetu. Akakataa, watu wakasema basi ubaki mwenyewe, sisi tukaendelea. Tukafika kwenye mairie, naye akatukuta pale, tukasoma kibarua kitu tukampatia. Tukaanza kukataza vijana wasiendelee upande wa sekter, wasiende kwenye sekter kwenye wanajeshi kwenda kuwachokoza, na wakakubali. Lakini sibitma tumesikia masasi napigwa upande wa FARDC, kwa sababu hata mavideo ziko, vijana wamepigwa masasi. Na
Wakati hayo yakijiri, Andre Bia Dunia ameongeza hapa kwa kutoa mwangaza juu ya matokeo ya purukushani hizo kwenye mea ya Uvira.
leo tuko na bila ya watu ka saba ambao wamekufa na walioumia ni wengi sana, tuweze kuwajua kwa sababu inabidi mpaka tupitepite hapa. Tunaongea na wewe, niko napita pita kwenye mazahanati, masantre hospitalier na mahopito na kuona ni wangapi ambao wameumia. Yaani watu ni wengi, lakini waliokufa ni saba, mmoja anasema ni watatu, lakini bila provisoire ambao watu wameona kabisa ni saba, kwa sababu miili yao haikuonekana. Miili yao ilienda na wanaskari jeshi, walitia kwenye gari wakapeleka, na tunawapatia mise en garde kuzika ile miili bila sisi kujua. Wasifanye ile kosa, kwa sababu tunajua kwamba ni serikali ya Kinshasa ndio imefanya haya yote yafikie. Ingekuwa ni serikali ambayo inasikia watu kama bwana Gasita ameisha toka na wameleta mwingine, kwa sababu haiko Gasita mwenyewe ndio anakuwa general kwenye serikali ya Kongo. Hiyo ndio inakuwa bila provisoire kwenye hali ya leo hapa Uvira.
Na nyinyi kama vile wanotable eneo hilo mnafanya analyse gani kuhusiana na hilo, Andre Bia Dunia?
Unajua kwamba kama Uvira na Fizi vimesimama na kusema kwamba Uvira haiwezi kuanguka kwenye mikono ya wahuni wa M23, Ni kwa sababu tunahofia watoto wasiende wanakimbia tena kwenye makambi, wanalala hadharani, uchi, hakuna kitu. Ndio maana tumesema haiwezi wezekana. Watoto wamejitolea kutoka Fizi, kutoka sijui Maniema, Uvira, walienda kufunga kambi hapo Luvungi na kusema wao warugaruga wa M23 wasipite. Sasa tunashangaa kuona serikali ya Kinshasa ambayo tumeichagua jana inatusaidia leo kuingiza M23 katika mji wa Uvira. Yave ambaye alikuwa kiongozi ambaye anasimamia jeshi hapo Sud Kivu amefungwa. Yule ambaye anasimamia chakula amefungwa, lakini ambaye anasimamia masasi na ujasusi au renseignement anaachwa na analetwa Uvira. Tumekataa ile, haiwezi kupita, lazima atoke, na kama ikutoka, lakini hawa watu ambao wameshakufa wanakuwa kwenye kichwa cha serikali, lazima serikali iwalipe kesho, kwa sababu itatueleza namna gani wanaweza kuleta muasi kwenye maeneo ambayo yanakuwa maeneo ya serikali.
Hata hivyo, upande mwingine, TV yako imetamani kufahamu mtazamo wa wazalendo juu ya hali ya sasa mjini Uvira. Kasimbira Makanaki John ni kamanda wa vikosi vya wazalendo mjini Uvira, ameeleza afuatayo.
Sisi hatukatali serikali ya Kongo wala nchi yetu kupanga gouvernement yake wala kudéployer majeshi, hapana. Sisi wazalendo tuko badéfenseurs ba nchi, hatuwezi penda nchi ende kienyeji na siasa, hapana. Na iwa kuanzia Nord Kivu hadi Bukavu hakuna vita ya ajabu ya kukamata nchi. Nchi inakamatiwa kipesa, yaani unakutana wako viongozi wanapana mwingine juu ya pesa wariziki na pesa ya nchi yao ya salaire. Sasa sisi kama vile watoto wa mwingine, kama vile wazalendo, kama vile wakongomani, nchi yetu haitaendaenda hivi kunyang'anyiwa ovyo, na ndio maana tunashimama tupiganie nchi yetu, hatupendi désordre, hapana. Na kufuatana na mambo ya Kasita, Kasita kweli ni Munyarwanda, na kama ni Mnyarwanda, Banyarwanda bene kujiita wa ase Wanyamulenge biko hapa Uvira, wanachuruza kila kitu, hakuna mtu anawanyanyasa. Na kama Kasita anafika hapa Uvira, raia yote na mkatala Kasita bo ni jeshi ya serikali ya Kongo wakatali, lakini kama raia nakatala ule mtu, serikali nayo inapasha yua itafanya namna gani. Yaani kuna kitu kene raia ya Kongo yene inaona kuko kitu iendelee, wala raia ya Uvira yene iendelee juu ya Kasita.
Unamuita kuwa Mnyarwanda na wakati yuko katika jeshi la serikali FARDC na amekuwa nommé na ordonnance présidentielle, unaweza kuifasiria namna gani?
Kupakana zambi mafuta sio mzuri, tunapasha sema kweli. Eske si Mnyarwanda? Kuna mtu anasabu kama yeye ni Mnyarwanda? Sasa hata mtu anakufuaka iko naongea, hautapakana zambi mafuta, si ni Mnyarwanda eti ni Mkongomani? Na kama ni Mkongomani, sasa jua nini iko na changa mawazo yake kwenda na kamatisha nchi?
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kwa kutoa uthibitisho kwa Jenerali Gasita Olivier ni mmoja waliangusha mji wa Bukavu mikononi mwa adui ya AFC M23.
Alikuwa Bukavu, ni yeye alifanya ile njama ya kuambia ba FARDC kama vile jeshi la taifa la policier watoke Bukavu bila risasi, washuke hadi Uvira, kuporo ya Uvira. Eske adui hayakuwa Bukavu? Wewe unaambia watu watoke Bukavu wakie mpaka Uvira. Eske ile mambo inakuwaka mtu anafika tena Uvira, oh, bafanye namna gani? Sisi hatuoni raia ya Kongo wala raia ya Uvira ifurahii, na sisi hatuoni vizuri, hapana. Kama vitawezekana, serikali yetu Kongo tusipakane ndani mafuta na nchi kufia kidonda sio mubaya, tunapasha sema kweli, hata tutachinjwa hata tutakufa, tunapasha sema kweli. Mtu kama mtu anafanya makosa, ule mtu abakatali serikali ya Kongo na tukatali commandement ya serikali yetu juu tunaishi juu ya serikali yetu ya Kongo. Lakini kama mtu iko na anafanya kosa, ifanye bayo kisi batagérer, basi basilete kosa kwingine.
Inasemekana kwamba ninyi wazalendo ndo mnakuwa mnaandaa maandamano, mnasukuma watu waingie mubarabara, na hata kwa leo inasemekana kwamba kulikuwa échange de tir na watu wamekufa Uvira kati yenu na FARDC. Hizo habari zikoje?
Hapana bwana journaliste, hakuna mzalendo mwene atapigana na FARDC na hakuna mzalendo mwene aisha pigana na FARDC, na ile pepo itakuwa na ishindwe katika jina la Yesu, kwa maana Tungikuwa na nia kupigana, yeye angifika hapa, hapana, na angikala hapa. Lakini sisi hatuna tatizo na FARDC juu tuna hiyo FARDC ndo pere yetu. Sasa na kama raia ndo ilifanya ile maandamano yake, ni raia iko mzalendo, na hakuna mzalendo mwenye alifika mraia, na hiyo iko société civile, iko raia yote ya Uvira ndo ilishimama. Même FARDC yenyewe itaendea shuhudia, na risasi kama ililia mu zone ya Uvira, hakuna mzalendo alipiga risasi. Même na FARDC na bengine batania shuhudia, wala hakuna échange ya ngambo mbili yenye iliéchanger risasi. Hapana, bwana journaliste.
Mwisho alipoulizwa juu ya msimamo wa serikali ni upi kwa sasa, Andre Bya Dunia Mashaka alijibu yafuatayo.
Tunasubiri msimamo wa serikali hiyo labda kesho au leo jioni, lakini jana tumepata msimamo wa jeshi la taifa kutuambia kwamba wao wanamjua Bwana Gasita kama mwanajeshi kamili ambaye hawezi kuangusha nchi. Kwa kweli tumecheka, tumesema hii serikali inakuwa ya watu ambao hawana labda sijui dhamiri hivi, hawamfahamu, lakini tunaelewa kwamba lobbying ya Watutsi huko nje na karibu na serikali kupitia Wagisaro na wengine inafanya kazi, lakini tunataka kumwambia tu serikali kwamba watu wa Uvira na Fizi hawataacha mpaka siku bwana atatoka hapa, ndio siku tutaacha haya mambo. Bien au contraire, ni wao serikali ya Kinshasa ndio inataka kuingiza adui Uvira, kwa sababu bwana Gasita anatumika na M23, ni yeye ameacha silaha zote, risasi zote kwenye mikono ya M23 pale Bukavu na akakimbilia Uvira. Anataka tena tuache hapa akimbilie Fizi, kesho akimbilie Katanga ili Uvira ianguke. Ile tumeikataa. Serikali ya Kinshasa inakuwa inajua mambo ambayo yanafanyika, na mara nyingi tunawalaumu, ingawaje kweli watu wa UDPS na wengine wanasema Andre anakuwa contre pouvoir, mais haiwezi wezekana. Fasi nyingine kama rais amesha démissionner, même waziri wa kwanza kama asha démissionner.
Naye kamanda wa Wazalendo mjini Uvira, Kamanda Makanaki, ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuleta amani pa Uvira.
Tunawasihi sana serikali ilete kimya mu zone ya Uvira. Sisi hatuogopi adui, lakini kitu tunasihi, serikali yetu iridhishe zone ya Uvira, serikali yetu iridhishe watoto wa zone ya Uvira, wala wakaaji wa Uvira, wala wazalendo, wala wazalendo wote.
Huko Swima ni kwamba uwepo wa bwawa ndogo la umeme pa Swima na Ake unakuwa na umuhimu wa kipekee kabisa, hasa upande wa uchumi kwa wananchi. Ndivyo amesema Bwana Mlelani Selemani aliye moja kati ya wananchi wa Swima. Katika mazungumzo na TV yako, Mlelani Selemani aliyehusika na kampeni ya mbunge wa taifa Nyamangyoku Shibwela Ubedi ndani ya sekta ya Tanganyika ameanza hapa kuonyesha namna gani bwawa hilo lilivyojengwa.
Wakati mzee Nyamangyoku alifanyikisha kupata kuwa mwanabunge wa taifa, c'est-à-dire député national, aliahidi watu kama akipita tu atatengeneza ile microbarrage ya Swima. Na wakati alipita kweli kweli vile hakusahaulika neno yenye alisema kwa watu. Na kwa sasa hivi gisi niko na kuzungumzia hapa, tuko na microbarrage ile 24 heures sur 24 heures. Ile ni kweli, haiko uongo, ni kweli kabisa. Manufaa ya ile microbarrage wala ile courant ya pale Swima ni courant yenye inagawa mingini mbili. Kwanza ile courant inatoka kwa mtoni Ngovi. Ile mtoni Ngovi ni mtoni yenye inagawa mingini mbili, inagawa Swima na inagawa Ake. Juu Ake inakuwaka na Ake 1 na Ake 2. Na Swima yote mzima kwa saa hizi gisi niko nakwambia hapa iko na waka, umeme inatanda kabisa pote. Na hivi gisi niko na kuzungumzia hapa, umeme ushakavuka mpaka na Ake. Watu wanafurahi sana kupata ile umeme. Watu walikuwa wanalala mgiza, kwa leo hivi watu hawalale mgiza.
Upande mwingine ameonyesha faida tosha au mafaa ya uwepo wa bwawa hilo ndogo kijijini Swima, huku akipongeza mbunge wa taifa Nyamangyoku.
Swima kwa leo hivi kuwa na garaje mbili za kusouder mamilango. Watu wanatumikisha ile courant, masalon, wanatumikisha ile masalon, wanaanza nyoa kupitia ile courant. Na tuko tunaenda tena Uvira kwa kutengenezesha mamilango na madirisha kufatana na ile microbarrage yenye iko pale, antuka inatusaidia sisi watu kama vile wa Swima. Vile vile watu wa Manganda hawatumikishe tena majenereta, Wanatumikisha tu ni courant, inawasaidia kwa kuuzisha mapombe zao. Vile vile tulikuwa bado na hatukukua tunabahatika kukunywa pombe yenye ilikuwa na vinywaji vyenye viko baridi sana. Kwa leo hivi vinywaji viko pale ni baridi sana. Tunaona kama vile matumaini ya kutupatia ile courant antuka inatusukuma mbele kwa ngambo za uchumi. Banaanza tafuta, banapata bupesa budogo budogo kupitia ile microbarrage pale, ile umeme inawapatia kabisa mtaji selon mawazo ya mtu gisi juu vraiment avec ile courant maisha pale hapa Paswima inaendelea.
Na tumalizie na huko Baraka ambako mashirika ya kiraia na vuguvugu mjini Baraka yamesema kushukuru raia wa mji huu kwa kuitika mwito wa kufanya siku bila kazi, huku wakiomba pia kuheshimu siku ya pili ambako mgomo huo utaenda kumalizika. Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda ni mmoja kati ya viongozi wa shirika la raia mjini Baraka, amesema hakuna kazi yoyote itakayofanyika siku ya pili tofauti na vituo vya afya, duka za dawa na redio.
Kama mashirika za kiraia na ma mouvement citoyen ni waorganisateur wa ma deux jours sans activité mujiji letu la Baraka, ni kutanguliza kwanza shukurani zetu za dhati ku couches zote za population ambapo ziko katika jiji la Baraka, tukianzia kuwa transporteur wa mamoto na wa magari, watu wa maboti, tukikamata wa commerçants wote, yani tunaona pale ni fake. Tunaona pia wafanyakazi wa serikali ambapo wameitika wito, ma ONG nationale na internationale ambapo imeheshimu wito wetu sisi kama mashirika za kiraia, wa échangeur na zingine couches zote, ni kusema kwamba tunawashukuru na tunakuja tena kuambia kwamba mpangilio ni ule ule. Walimu hakuna kwenda kwenye shule, tumewashukuru, wameitika wito hadi siku ya pili na siku ya tatu, basi kila mtu anaruhusiwa kufanya kazi, anatanda tujiréunir tena na tupane orientation par rapport ya yale ambapo inapitika pale katika jiji la Uvira juu ya huyu général. Sisi tunamtuhumu kama ni général ni msaliti, na wakati mtu ni msaliti hatuwezi kumwitika, asije akatuingizia tena panya kwenye bido. Ni lazima aondoke, na sisi ile tutafanya kama wananchi wa Kongo ambapo wanapewa ile prérogative na constitution ya Kongo ndio sheria na ile katiba ile ndio inatupatia uwezo wa kuorganiser ma journée ville morte. Tuna lancer appel ku raia wote wa jiji la Baraka, hakuna moto yenye tutaona mubarabara, hakuna kitu chochote, iwe atelier, iwe boutique, iwe gari, iwe nini, hatupendi. Wazazi wote wachunge watoto wao. Hakuna kazi katika jiji letu la Baraka, sauf waganga wanaruhusiwa, mafarmasi yote inaruhusiwa, madispenseri inaruhusiwa na mapoliklinike yote na mahôpitaux zote ambapo ziko katika jiji la Baraka zinaruhusiwa kutumika. Hatupendi mfanyakazi yoyote yule kwenda kwenye kazi. Ni lazima kwanza watii ile ambapo sisi tunaombwa na raia, na raia imetuambia kwamba tuambie watu hakuna kazi. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hapo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wale unitegea sikio, usisahau kulike na kushare na kusubscribe vile vile ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.